Tumeweza kuona bwana Diamond Platnumz kufanya vizuri zaidi mpaka kupelekea mwanamuziki kutoka Marekani kuonesha support ama kufanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava. Hii ina maana gani kwa muziki wetu, ikiwa kama legendary ambaye unafahamu muziki vizuri kabisa?
Music is business, na business yoyote inahitaji promotion, big promotion. Bila promotion albamu yako watu hawezi kuijua na kuinunua. Bila promotion wimbo wako watu hawezi kujua. So unahitaji big promotion dunia nzima ili watu wajue, wanunue kazi zako, na pia wakisikia uko sehemu fulani waje kwenye show. Bila hilo hamna kitu. So kwa promotion WCB Komasava wamepromote vizuri sana, na ndio maana ukiangalia challenge za wasanii wengine hapa Tanzania ni local kabisa, local challenge. Lakini challenge ukiangalia hata nyimbo challenge za wasanii wengine ni local kabisa, yani za kitoto.
Mfano labda ni wasanii gani?
Ukiangalia tu hata challenge ya wimbo ya Mario hii sijui Bukuteni hapa, yani ni local kabisa. Yani ukiangalia challenge ya Senseme imekuja na nguvu kubwa.
Sema vipi?
Pia wimbo wa Zuchu katoa na ya kutolea imekuja na promotion kubwa. Nimeona challenge ya Lulu Diva ni ya kawaida kabisa ile, mara yuko sijui na mwogo mchungu nini. Unajua tulifanya challenge za hivyo. Mimi hata kipindi niko na Wasafi, unatoa wimbo na unatoa kwenye WhatsApp kwamba kama una nani yako jirekodi afu tuma kwa WhatsApp. Sasa mtu yuko milimani, yuko mapolini, yuko wapi, anajirekodi kwenye simu anakutumia na wewe unapost. Hizo ni challenge tulishafanya. Hizi past zishapita. So tuko wapi? Ni sawa sawa na leo uje nije mimi nitoe video ambayo iko chini ya kiwango kuliko Konki na Rayvanny. Wakati sasa hivi kuna makamera makali makali na makali. Video kama za kwangu za zamani ukiweka na video za sasa hivi unaona kabisa hapa ni zamani, hapa ni sasa hivi. So ni lazima tupige hatua, na challenge ni lazima ugaramike. Nilipofuatilia Komasava challenge ni tofauti hata na challenge kabisa ya wimbo wa Harmonize ya Disconnect.
Disconnect.
Anachukua kina Bambo na mabia yao pale manini manini. Hizo ni local challenge za kawaida mno. Kuna madensa Kenya wakali, kuna madensa Uganda, kuna madensa Zambia, South Africa, Nigeria, Ulaya, Ufaransa, wapi. So you need connection. Diamond amezunguka hizi nchi, ana connection na mapromota wengi. So akitaka hata challenge ya Wagana anaipata, sababu alishaimba Ghana, ana mapromota wa Ghana anawajua. Kwa hiyo akiwacheki tu, haya nahitaji madensa wa Ghana wanataka shilingi ngapi wacheze nyimbo yangu, anawatumia hela, wanajirekodi kwenye kamera kali, wanatuma challenge, anapost. Anataka challenge ya Ivory Coast anapata, ya Ufaransa anapata. Na ndio maana angalia clip zote za wimbo wa Komasava, zote ni quality classic, sio hao kule wamejirekodi tu kwa sababu ni Komasava, bali connection ya WCB ndio wamefanya connection na kupata hizo video clip kali, watu wakapoteza muda wao kucheza ile challenge yako we Diamond na kina Mose Iyobo, ukawatumia chezeni hivi, na wao wakacheza, wakapoteza muda wao, wakavaa, wakapendeza, wakacheza Komasava, wakakutumia ukapost. Sio, anaelewa vizuri?
Kumbe pesa zinahusika.
Pesa zinahusika, promotion ni pesa babu. Lakini kama unatoa nyimbo yako utabaki tu kuchukua kina Bambo kina Mwogo Mchungu tu wanacheza cheza nyimbo yako pale, hiyo ni local challenge, local promotion. So twende international. Kwa hiyo promotion is it's all about money, ni pesa. So kwa hiyo nyimbo yake kuchezwa na kina Drogba sio kina Chris Brown, kwangu mimi sishangai, sababu amefanya kazi kubwa mpaka kwamba imewashawishi. Chris Brown sio mtu, nimeona Harmonize anasema oh, Chris Brown aliwaposti sio hadi wakina Misso Misondo. Sawa, hata kuna Denge Denge yule wa Uganda Chris Brown alishamposti ya sawa.
Yes, tumpe big up Chris Brown amecheza nyimbo ya Komasava. Yes.
Kwa hii unazungumzaje hawa watu ambao wanazungumza kwamba Diamond sio mtu wa kwanza kuweza kufanyiwa challenge na Chris Brown?
Na wewe usiwe wa kwanza, na wewe fanya kwa sababu Chris Brown kacheka post Misomisondo, kaposti huyo denge denge huyo mwenye kichwa kama nani yule wa Uganda yule.
Sio nyuma.
Shelelewa. Kaimba na kina Davido, kina Wizkid, na wewe imba naye. Na si mwanamuziki. Na wewe tafuta connection, imba naye. Tusifikie hatua tu ya kuongea nonsense na upuuzi. Kama mtu ka work hard, kafanya kazi kubwa, show respect, appreciate.
Okay.
Tusibaki tu sio wa kwanza, sio wa kwanza, na wewe disconnect. Chris Brown aicheze au Rick Ross au Nicki Minaj acheze basi.
No sana.
Tuliona hata nyimbo ya Lava Lava na nani na Meja Kunta, Alicia Keys na mume wake Swizz Beatz, Sebleni walisikiliza hiyo singeli. Sawa. Kwa hiyo hivi vitu tuseme vinafanya tuwe promoted, lakini sasa tuendelee sasa kupush na kufanya kazi, yes, kupambana na si mwenzio kapostiwa. Cristiano Ronaldo alishawahi kuposti na kumfollow Davido, kama unakumbuka alivyoimba kwenye wimbo Mr. Ronaldo, si ndio? Nani Ronaldo alipenda ile nyimbo na yeye ndo akamfollow nani? Davido. Shanaelewa vizuri. So Cristiano Ronaldo na Davido nani mkubwa?
Ronaldo.
Si Ronaldo kwa kila kitu, lakini alimfollow. Shanaelewa. Kwa hiyo ikawa step ya kwanza ya Davido kwenda, yes, kwenda international.
Yes, sawa sawa. Kwa mchawi ni kitu kizuri.
Nini?
Yaani kwamba uchawi ni kitu kizuri, kufanya kitu kizuri.
Ya uchawi ni kufanya kitu kizuri na kupromote kiwafikia, kwa sababu kila mtu anasema muziki wetu international, international. How? Vipi tutafikaje international? So ni kufanya, kutoa ngoma kali, video kali, challenge kali za kumshawishi mtu. Channel leo mimi siwezi kutoa ngoma au sasa hivi mimi hii Mambas 24 TV promotion yake eti niwaambia tu ingie jirekodi, imba Mambas 24 TV sijui.
Tumeweza kuona bwana Diamond Platnumz kufanya vizuri zaidi mpaka kupelekea mwanamuziki kutoka Marekani kuonesha support ama kufanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava. Hii ina maana gani kwa muziki wetu? Ikiwa kama legendary ambaye unafahamu muziki vizuri kabisa.
Music is business, na business yoyote inahitaji promotion, big promotion. Bila promotion albamu yako watu hawezi kuijua na kuinunua. Bila promotion wimbo wako watu hawezi kujua. So unahitaji big promotion dunia nzima ili watu wajue, wanunue kazi zako, na pia wakisikia huko sehemu fulani waje kwenye show.